Makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano kati ya Iran, Marekani na Israel yapo katika hatari kubwa ya kuvunjika, huku taarifa mpya zikionyesha kuwa Teheran inajiandaa kimya kimya kurejea vitani. Kwa mujibu wa ripoti ya NBC News ikinukuu afisa mmoja wa Marekani pamoja na vyanzo vingine viwili vyenye taarifa, Iran katika siku za hivi karibuni imeanza kuchimba na kutoa makombora pamoja na silaha zingine zilizokuwa zimefichwa chini ya ardhi au kufunikwa na vifusi wakati wa awamu za awali za vita. Hatua hiyo inaeleza kuwa ni maandalizi ya dharura iwapo makubaliano ya kusitisha vita yatavunjika. Maafisa wa Marekani wanaamini kuwa maandalizi hayo yanaashiria dhamira ya Tehran kuhakikisha ipo tayari kuanzisha tena mashambulizi ya drones na makombora kwa haraka endapo vita vitaanza upya. Tathmini hiyo inaongeza hofu jijini Washington kuwa makubaliano ya sasa huenda yasidumu. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kufanya uamuzi muhimu katika siku chache zijazo kuhusu hatua inayofuata. Inaripotiwa kuwa tayari amepewa taarifa kuhusu chaguo mbalimbali za kijeshi, ishara kuwa Marekani nayo inaangalia kwa makini hatua zake huku mvutano ukizidi kupanda. Huku pande zote zikionekana kujiandaa kwa hali mbaya zaidi, hofu inaongezeka kwamba eneo hilo linaweza kurejea tena kwenye ukingo wa vita.